Nyingine nzuri ya kuweza kuyatizama yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tupo hapa kutazama yale yote ya kimichezo yenye kuvuta hisia nyingi kwa wadau, wapenzi na mashabiki wa soka duniani kote. Kubwa zaidi leo tunazo taarifa kutoka pale mitaa ya Twiga na Kariakoo kuelekea Kariakoo Derby. Wachezaji watamba kuona namna ambavyo wanaweza kufanya jambo kubwa katika mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa Oktoba 19 kama ratiba hazitobadilika. Lakini huko kwingine timu ya taifa chini ya miaka 20 ya tamba baada ya kuifumua Djibouti magoli 7-0. Tutakuja tutizame pia mchezo huo. Lakini huko barani Afrika tunayo taarifa ambayo tutamwangazia kocha mpya wa Wydad Casablanca toka jiunge na klabu hiyo akitokea pale Mamelodi Sundowns kwa maana ya Rulani Mokwena amekuwa hana mwendelezo bora. Nini ambacho kimemkumba tutakuja tujadili hapa kwa hali na mali. Hayo na mengine mengi ambayo tutakuja tuyajadili hapa. Tafadhali ungana nasi katika Sports Recap katika siku hii ya leo. Kama ambavyo nimekugusia hapo awali kwamba kama ilivyo ada, jahazi hili siwezi kulimudu peke yangu pasipo naye Mohamed Kisebengo Mogado. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu tena kwenye Sports Recap. Bwana, tumeshuhudia Mogado, timu ya taifa chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes wakibuka na ushindi wa mabao 7-0 licha ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa 2-1. Ni taswira gani inajengwa? Tunasema hii ni future ya Taifa Stars ya baadaye.
Yeah, kwanza ni kitu kizuri na mechi jana nilitazama, unaona the way vijana ambavyo wanacheza mpira. Yani ile ndo tunaita total dominance, yani Ngorongoro Heroes jana alikuwa bora kwenye kila aspect ndani ya mchezo. Yani kwenye kila detail ndani ya mchezo Ngorongoro Heroes ndo aliongoza, sio kuzuia, kutengeneza mashambulizi, magoli pia, magoli 7. Yani ukiangalia tu ile score sheet tunaona yes, hapa kweli vijana wamefanya kazi yao nzuri. Kitu kizuri kikubwa nilichoondoka nacho, iangalie performance ya bwana mdogo Valentino Mashaka ambaye amepiga hat-trick. Na ukija kutazama klabu ya Simba ambapo hapati sana nafasi ya kucheza, maanisha pale uwezo upo, ni muda sasa labda wa kocha kumwamini. Hapa nikimzungumzia Fadlu Davids, uzoefu wa games, na klabu ya Simba ipo na wachezaji wengi wakubwa ambao wenye experience kubwa soka la ndani ya Tanzania, soka la nje ya Tanzania. So nafikiri ni kitu kizuri, na jambo lingine inaonyesha future nzuri kwa football yetu ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hawa vijana wa Ngorongoro Heroes ndio hawa kesho na kesho kutwa watakuja kutumika kwenye timu ya kubwa ya taifa, Taifa Stars. Maana changamoto ilikuwa hata timu za vijana zilikuwa hazifanyi vizuri. Timu ya taifa mara nyingi ikienda na hapo changamoto zilikuwa zile zile. Ukija kwenye upande wa vilabu, wachezaji walikuwa wanatamba kwa asilimia kubwa walikuwa wachezaji wa kigeni. Tumekwama kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi ukiangalia vilabu, utatajiwa wachezaji wa kigeni, lakini pia utatajiwa wachezaji wazawa. Kwa hiyo inamaanisha kuna mzani kama unataka kubalance. Lakini ukija kwenye timu yetu ya taifa, yes, tunaona so far so good, inaendelea kufanya vizuri. Utazungumza Ngorongoro Heroes ni matunda sahihi ya vituo mbalimbali vya ufundi vya TFF, sijui kuna vya Kigamboni kule, kuna vingine viko Tanga. Ya, kwa hiyo vile ni vitu ambavyo awali wadau wengi ni kama walikuwa wanatilia mashaka. Hivi vituo tu vipo moja. So kwanza Watanzania tuanze kupenda vya kwetu. Hii ni moja kati ya changamoto nyingine ambayo tunayo. Yani leo mashabiki wa Simba waambie bwana Valentino aanze mbele ya Ateba, itakuwa ni ngumu kukuelewa kidogo, lakini bwana mdogo ameonyesha, na mara kadhaa ambazo Valentino namba ndani ya kikosi cha Simba, umeona uwezo alionyesha na ameweza pia kuscore. Yani atafanya sana mazoezi, atafanya, lakini kama hapati dakika za mechi, huyu mchezaji ni ngumu sana yeye kuwa bora.
Yes, sawa, ni ngumu sana kuwa bora kama mchezaji apate nafasi. Miongoni mwa maswali ambayo wadau wengi wamekuwa wakiuliza, ukipita kwenye mitandao ya kijamii kwenye comment section unakutana na maswali hayo. Ni wanatizama kuangalia wale vijana wa umri chini ya miaka 20. Wengi wanajiuliza ni kweli wale chini ya miaka 20 kweli hao wako over 20? Mbona kama kuna namna ambavyo hali haieleweki, au tuseme lishe. Sasa Tanzania kwenye lishe tumewekeza.
Ya mtu ana miaka fulani ili hali ameshakuonyesha cheti chake. Yani cheti changu kinaonyesha na miaka 19 au na miaka 20, hata na ndevu zimefunika uso mzima. Hiyo haijalishi, as long as cheti changu cha kuzaliwa kinasema hivyo, kwa sababu wengine labda ni miili tu ya kurithi, wengine mazoezi mazuri, wanapata lishe na vitu vingine kama hivyo. Mimi nilibahatika kuonana na Novatus Dismas Miroshi, yani wakati anaenda mara ya kwanza, anaenda kucheza nje, alivyorudi walikuwa ni Novatus wawili tofauti.
Yule aliyeenda alikuwa ni wa kawaida mwili, lakini the way alivyorudi, yani ni mbaba miaka mingapi, lakini nakwambia kule yani ni lishe, mazoezi, kila kitu. Kwa hiyo wanazingatia kila detail. Amwangalie mtu kama Haaland. Bado bwana mdogo, lakini hebu angalia mwili wake, yani unaona, hebu angalia kina Jude Bellingham, bado yani ni bwana wadogo, lakini miili yao, mazoezi, vyakula wanavyokula. So mimi naamini kwenye age sio sehemu ambayo inabidi tuweke mjadala sana. Yeah, yani as long as cheti kipo na wameruhusiwa kucheza, basi tuamini kwamba umri wao unaruhusu kuwa pale. Kikubwa tujaji pale ambapo performance zao zitakuwa.
Mohamed Kisebengo Mogado anatuambia swala la umri, hebu tuachane nalo, kikubwa timu yetu tuwatie moyo vijana hawa. Nikukumbushe tu Valentina Mashaka, huyu ni mshambuliaji kinda klabu ya Simba, lakini kwenye NBC Premier League tayari ameshafunga mabao mawili. Kwa hiyo anaonekana ni kijana ambayo ni kesho nzuri kwa ajili ya Taifa Stars na taifa kwa jumla itaenda kunufaika vyema endapo ataendelea kujitunza na kumtunza vyema. Hapa kwenye kujitunza ndio changamoto. Yes, tukiachana na taarifa hiyo sasa tuiangalie taarifa nyingine. Jana bwana, kwenye Media Day, ile utaratibu TFF wameweka wa vyombo vya habari kupata kila mwezi kupata nafasi ya kuzungumza na vilabu. Jana ilikuwa Simba, wachezaji kadha wa kadha walizungumza na vyombo vya habari, lakini miongoni mwa kauli ambazo zilikuwa zimetake attention kubwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuelekea mechi ya dabi ya Oktoba 19 kati yao Simba dhidi ya Yanga. Kauli ya mshambuliaji Leonel Ateba akisema kwamba haijalishi itakuwa nini, lakini yeye anachokifikiria ni kuwafunga Yanga. Yaani haijalishi kama Simba watafungwa watashinda, lakini yeye hajalishi sijui ukuta wao unaundwa na kina Baka, kina Dickson Job, lakini yeye anatamani na anawiwa kuifunga Yanga. Tuitizame kauli kama hii, tuanze hapa, tusitizame in negative way, tuitizame ni positive. Kwa uwezo wake Ateba, ukiangalia safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga, unadhani alichokiongea Ateba anaweza kufanikiwa?
Yes, Ateba ameongea kama mchezaji ambaye anajua kauli yake itapeleka salamu fulani kwa watu fulani. Yaani kuna namna ambavyo kauli yako tu inaweza ikamjengea picha mpinzani. Maana yake wewe unaenda na kitu kimoja, ni mentality yako, akili yako, kila kitu itakuwa inajijenga kwenye kushinda. So kauli ya Ateba ni mnapoingia uwanjani anajua kwamba mpira ni vita, lakini uruhusiwi tu kuingia na silaha. Kwa hiyo anajua kabisa hangu kuna kitu itaenda kutengeneza, kusema kwamba yes, naheshimu wachezaji wa Yanga, walinzi wao ni wazuri, anaamini itakuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo zile ni mind game, naweza kusema hivyo.
Yes, sawa. Ni kitu kikubwa ambacho Leonel Ateba amekizungumza kuelekea mchezo wao wa NBC Premier League kwa dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Oktoba 19. Kauli nyingine ilitoka kwa mlinzi wa kati Che Malone Fondoh ambaye yeye alisema kwamba alikiri kwamba Yanga wanapokuja kucheza huwa wanajiandaa moja kwa moja kuja kushinda. Kwa hiyo yeye na wenzake katika ya ulinzi wana kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema, na kitu ambacho kinasikitisha za chini sana, bwana mdogo Abdulrazak Hamza kuna hati huenda akakosekana, labda kama akirejea, maana hata kwenye kambi ya timu ya taifa ameondolewa kwa sababu ya majeruhi. Tutizame hili kwa uchache zaidi, namna ambavyo Che Malone Fondoh amezungumza juu ya kujiandaa kwao kwenda kushindana na Yanga ambao huwa mara zote wanajiandaa kushinda mchezo.
Unajua Che Malone ana experience na Kariakoo Derby, lakini pia experience yake sio nzuri kwa sababu zile chuma tano na yeye alikuwepo pale. Kwa hiyo yes, ana experience, alikuwepo, so ana experience, lakini ina kumbukumbu nzito kidogo kwa upande wake. Na kila alichoongea ni kile kile hivi, hata wachezaji pia wamejua huwezi kuwadanganya mashabiki, kwa sababu wengi sasa hivi wanaufuatilia mpira na wengi wanauelewa. Sio labda kwa ule uelewa mkubwa sana, bali kuna namna wanaelewa. Yani ni ngumu kusema kwamba Yanga wana safu mbovu ya ushambuliaji, ukiingia nao tutawashambulia mwanzo mwisho. No, watu vitu wanaviona uwanjani. So kitu alichofanya Che Malone, kwanza akajipunguzia pressure yeye mwenyewe, kwa sababu ameongea kile kitu ambacho watu wengi wanakifahamu. Yanga, ubora wa kikosi cha Young Africans unafahamika. Yani Kariakoo Derby ni inatupa pia maana halisi ya mchezo wa mpira wa miguu kwamba hautabiriki. Ile timu ambayo inaonekana siku zote inaingia kama underdogs ndo mara nyingi imekuwa inafanya maajabu kwenye Kariakoo Derby, na ile timu ambayo huaga labda inapewa nafasi kubwa Chache sana ndio imefanikiwa kutoka na matokeo. Lakini sasa hivi nafikiri vilabu vyote viwili vina quality nzuri sana, vina wachezaji ambao wanaweza kuamua mashabiki wao the way waga wanapata.
Umenikumbusha kitu kimoja. Mwalimu kwa maana ya kocha Fadlu Davids alimfuata akamwambia Awesu, mchezo huu wewe kimbinu haukuhitaji, kwa hiyo sitakutumia katika huu mchezo, na yeye anasema alipokea positive. Huwa hii inatokeaje? Yani huwa kwa nini makocha wanafanya hivyo na huwa wachezaji wanapaswa kuipokea vipi kama mwalimu anakuja na kuambia sitakutumia kwa sababu mbinu zangu leo hazihitaji, lakini tunao mchezo hapa, alimpa nafasi kucheza?
Ukisoma kozi ya coaching ni kuweza kumaintain watu. Yaani wewe ni kocha unaishi na watu. Wewe ni mzazi, wewe ni mlezi, wewe ni mwalimu. Nikikumbuka kipindi Joseph Pep Guardiola anaingia kwenye kikosi cha Manchester City, mchezaji wa kwanza kumuita ofisini kwake alikuwa ni goalkeeper Joe Hart. Na alimwambia kauli kama ambayo Awesu Awesu aliambiwa na kocha Fadlu Davids. Pep Guardiola alimwambia Joe Hart, wewe ni goalkeeper mzuri sana. Yaani sina mashaka na uwezo wako kwa kudaka goli na ile shoot stop mimi naotaka wewe ufai kwa yes, kama kwa mfano kocha Miguel Gamondi zile game mbili dhidi ya Mamelodi, Khalid Aucho hakuwepo, lakini alimtumia Babu Kaju Boy. Na unaona the way Sure Boy wanaona tofauti na watu wengi tunavyoona. Nafikiri pia hii hata kwa wachezaji waelewe, yani kocha akikufuata, bwana Kiepo, mechi fulani sioni wewe ukiwepo, kwa hiyo labda sitokutumia, sitokufanyaje, yani usichukulie kwamba labda kocha mbona amenuna kama mimi sitoshi, labda au ni mchezaji wa namna fulani. No, kuna games kocha anaona yes wewe utamfaa, games kocha anaona wewe huto. So nafikiri kocha Fadlu Davids alifanya kitu sahihi sana. Ile pia inamjengea hata maturity mchezaji, yani akili yake, yani ukomavu unazidi kuongezeka.
Sawa, akili na maturity yake mchezaji inazidi kuongezeka pale ambapo makocha wanakuwa wanaweka wazi namna ambavyo wanaweza kuwatumia au kutowatumia wachezaji wao. Hiyo ilikuwa ni Awesu Ali Awesu akishare experience ambayo alikutana nayo pale Libya kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli, wakati mwalimu Fadlu Davids akimwambia kuwa hatomtumia katika mchezo huo. Na hapo sasa inatupa saa kupaa kimataifa kwenda kutizama taarifa nyingine bwana. Huko kimataifa tumedondoka pale nchini Morocco ndani ya wababe miamba hii ya Afrika, mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika mara tatu, Wydad Athletic Club mara tatu mara tano hivi. Yes, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, mara tano. Yes, ndo watu ni second ukiondoa Al Ahly. Yes, mara tatu hapa ni TP Mazembe. Rekodi ziko sawa hivyo kwa staili hiyo. Bwana kocha Rulani Mokwena toka amechukua nafasi ya kuifundisha timu ni kama hali imekuwa tofauti. Jana ametoka kupoteza 1-0 kwenye kombe la Excellent. Ametoa ujumbe mkubwa kwa mashabiki kuwaomba kwamba wamsamehe kwa sababu yupo katika progress ya kujenga timu. Project ameianza, wanapaswa kumpa muda, wanapaswa kumvumilia.
Ya, na ndicho hicho kitu ambacho mashabiki wa Wydad inabidi wakifanye kwa timu mpya, alafu kila kitu kika click hapo hapo at a time, inakuwa ni ngumu kwa sababu umekutana na wachezaji wapya, mazingira ni mapya. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale kati. Tunakumbuka kocha Fadlu Davids hapa alizungumza sana, alikuwa anataka takriban wiki 6. Yaani zile wiki 6 tu ni za kuiweka timu sawa. Yani wachezaji wajuane, wajue huyu okay, huyu ana sifa gani, huyu afai wapi. Ndio kama hapo unaona alimwambia Awesu Awesu kwamba ule mchezo dhidi ya Al Tripoli hautomfaa kwa sababu alishaanza kusoma baadhi ya wachezaji na tabia zao na kila kitu chao. Nikikumbuka kipindi Alex Ferguson anaingia kwenye viunga vya Manchester United miaka hiyo ya 90 na katikati, mwanzo wake haukuwa mzuri. Mpaka ikafika kipindi mashabiki wa United wakawa wanaingia na mabango uwanjani, Ferguson out, imetuletea kijana kutoka wapi huyu, mbona ni vingi. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda akawa anza kuingia, ameshapata first 11 yake, anajua kitu gani cha kufanya sana, ameiacha. Ni makocha wengi mwanzo wao huwaga ni mgumu, kwa sababu unapoenda timu mpya, lakini wewe una mifumo yako unataka ui implement kwao. Wachezaji ambao kuna kocha ameondoka ndani ya muda mfupi, kuna mifumo alishaweka kichwani mwao, na siku zote tunasema wachezaji ni kama tu wanafunzi darasani, kuna wale wanaelewa haraka, oh, yani ndo ngumu, yani vichwa wale wanakuwa backbench wale kidogo inakuwa changamoto. So kocha kwanza lazima ujue tabia za wale wachezaji kwamba okay, sawa, kuna wachezaji 1 2 3 wanaelewa haraka au hivi hivi. Hii itakusaidia hata kwenye kupanga session zako za kufanya mazoezi, kwa sababu ukiwaweka wote pamoja kwa wakati mmoja pia inakuwa ni ngumu kutengeneza chemistry. Kunakuwa kuna session nyingi alafu muda unakuwa ni mchache, na tukumbuke tena hapo pia ligi inaendelea.
So kuwa coach, yani hapa ndo pia naikumbuka kauli aliyosema mzee wangu Marcelo Bielsa. Alisema kuwa kocha ni moja kati ya sehemu ambayo iko bored sana. Yani hupati faraja kokote, kwa sababu kocha unapokea pressure kutoka kwa wachezaji, unapokea pressure kutoka kwa viongozi, unapokea pressure kutoka kwa mashabiki. Alafu wewe huna sehemu ya kutolea pressure yako. Kwa hiyo alafu watu wanakupopoa na mawe na huwezi kuwarudishia kwa sababu tayari uko pale. So mimi kwa kocha Rulani sasa hivi no comment kwake. Bado kwanza Wydad ni timu kubwa.
La dunia ngazi ya vilabu ni miongoni mwa wawakilishi pia kutoka barani Afrika. Sasa kwa namna ambavyo wamekuwa wakiperform hivi, wanakwenda kushindana kwa ngazi ya dunia, hii inakuwa na ugumu kiasi mashindano mapema sana.
Kwa ugumu upo kwa sababu ushasema mashindano makubwa, ina maana hata wapinzani wako utakaokutana nao ni wakubwa pia. Alafu mechi takriban sio kitu chepesi. Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo nafikiri kocha Rulani bado na Wydad yake kuna sehemu mimi nawaona. Na huu mwaka unajua ni ngumu sana kumdai kocha mafanikio. Anaenda kuinufaisha timu. Unajua Ronaldo anataka rekodi ya magoli mengi, assist, kwa hiyo akifunga, yes kafunga Ronaldo, lakini goli andikwa Real Madrid. Kwa hiyo ametusaidia. So hivyo vitu pia vinasaidia, ndio maana makocha wengi huwa wanapenda kuwa na wachezaji ambao ni pro, wachezaji ambao wamekomaa kiakili, kwa sababu wanajua hutotumia nguvu nyingi kwao katika kuzungumza na kuwapa maelekezo.
Sawa, utakumbuka kwamba Rulani Mokwena alijiunga na Wydad Athletic Club miamba hii kutoka Morocco, akitokea pale Mamelodi Sundowns. Ni msimu wake wa kwanza akiwa na klabu hiyo, huku matumaini yakiwa ni kuirejesha Wydad katika ushindani wa ngazi ile ya Afrika na duniani, kama ambavyo watakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa maana ya kombe la dunia kwa ngazi ya klabu ambayo yatafanyika pale nchini Marekani mwaka 2025. Kufika hapo tuseme Sports Recap ya leo haina ya ziada. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu alikuwa ni Mohamed Kisebengo Mogado. Bye bye.